Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya story babu kubwa ambayo imeendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na wasanii wawili ambaye ni GIGY Money na Diamond Platnumz. Moja ya story hiyo, GIGY Money amefunguka ya kwamba yupo tayari kuachana na kipenzi chake, yupo tayari kuachana na mailavu wake kisa Diamond Platnumz. Ni star wa muziki Tanzania GIGY Money na kauli nyingine kuhusu mshikaji wake Diamond Platnumz. This time anasema yupo tayari kuachana na kipenzi chake kisa Simba ya Diamond Platnumz kutoka mbuga za Tandale. Kwenye IG yake Gigi amefunguka, sinawaambiaga mimi na huyu kaka kuna kitu kipo, yani we go like brother and sister fulani hivi, ilo ukituangalia sasa haraka haraka utasema ni couple fulani hivi. I love you my dear. Hana gabaya walai, Mungu amzingatie sana, muweke kipenzi changu, nipo tayari kuachana na mpenzi wangu kisa wewe yani. Alafu kwa nini ukipostiwa akaendelea kwa kusema hivi, alafu kwa nini ukipostiwa na Chibu unakuwa na wenge? Diamond Platnumz akikuposti tu eti unakuwa na wenge. Ni sababu zipi ambazo zinasababisha wadada wawe na wenge wakipostiwa na Diamond Platnumz? Imekuwa ni desturi ya watu kuzungumzia kuhusu Diamond kuwa ni mtu safi sana, Diamond ni hivi na hivi, akiwemo Issa Azam ambaye tunamfahamu kama chawa wa Diamond Platnumz alishawahi kuzungumza bora uizingue familia yake kuliko kumzingua Diamond Platnumz. Lakini naye Gigi amekuja na kauli ya kibabe kabisa na kusema kwamba yupo tayari kuachana na mpenzi wake, yupo tayari kuachana na kila kitu kutoka kwa mpenzi wake ili kisa tu Diamond Platnumz. Sijui watu hao walishawahi kufanyiwa nini, lakini andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, wewe upo tayari kuachana na mpenzi wako, kuachana na mtu wako wa karibu kisa mtu fulani au kisa Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii wakiandika komenti zao, na sisi tutazipitia katika ukurasa wa GIGY Money. Wamesema nini? Wamezungumza nini baada ya GIGY Money kuposti moja ya picha akiwa na Diamond Platnumz ambaye ni mshikaji wake? Lakini wadau mbalimbali wameendelea kuandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa GIGY Money. Kama huyu hapa aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Gigi na Simba mbona ni wapenzi muda sana. Oh, Gigi na Simba mbona ni wapenzi muda sana, huu mwaka wa pili, sema Watanzania hawajui hilo. Akaweka emoji za kucheka. Wengine siwataji, ni wake za watu. Oh, usikute kuna mke wangu humo jamani, eh? Wake za watu taja. Lakini mwingine huyu aliandika komenti yake akasema hivi: umaskini ndo chanzo cha yote hayo. Oh, umaskini ndo chanzo cha yote hayo. Atapigwa na Zuchu huyu. Lakini huyu hapa aliandika komenti yake akasema hivi: alafu wanawake machizi kama Gigi we wanakuaga na uchizi fulani hivi kwenye bedi. Chonde chonde Diamond, usije jaribu utawasahau wote. Oh, wanawake bana machizi kama GIGY Money wanakuambia kitandani ni balaa, kiuno kama feni. Lakini huyu mwingine naye aliandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: huu wote ni umaskini. Sorry, achana nayo kwanza, hata huyo mpenzi anaye Kwanza hata huyo mpenzi anaye GIGY Money sasa anaye mpenzi huyo anayemwongelea atamwacha kisa Diamond Platnumz. Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: alafu ni shoga yake na Zuchu. Alafu ni shoga yake na Zuchu. Lakini mwingine huyu alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema, Zuchu njoo huku, mambo yamekuwa sio mambo, shoga yako kachukua bwana wako. Lakini huyu mwingine aliandika komenti yake safi kabisa, huyu akasema kujipendekeza kumezidi jamani, mpaka umwache mpenzi wako kisa Diamond. Diamond mwenyewe hana muda na wewe, kupostiwa tu leo ndo kisa cha kumwacha mpenzi wako. Lakini huyu hapa mwingine aliandika komenti yake akasema hivi: Zuchu hunaga shoga, wote ni wanafiki tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Mama Dangote akikuona hapata kalika jamani. Mko wa Mama Dangote uko wapi wewe? Lakini huyu mwingine alikuja akaandika komenti yake safi kabisa akasema hivi: Hapata tosha hapa. Zuhura uko wapi? Njoo online. Hapata tosha hapa. Zuchu Zuchu kama Zuchu. Upo wapi? Hapata tosha. Watu wameendelea kuandika komenti zao nyingi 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 za kutosha, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huja subscribe channel yetu, fanya kusubscribe kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele wewe iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa hewani. Asante.